Baadhi ya maeneo yamesababisha mafuriko na athari zake. Leo nimetembelea kagua maeneo ambayo yameathirika kwa kiasi fulani na kuongezeka kwa maji ya Ziwa Victoria. Nimetembelea maeneo ya Butimba, hasa mtaa wa Ziwani pale ambapo wananchi wanaishi. Pale tumeshuhudia kwamba kuna takriban nyumba 47 ambazo ziliathirika na ziwa kujaa. Nimetembelea pia hifadhi ya kisiwa cha Saanane, hifadhi ya taifa pale. Nimetembelea baadhi ya hoteli na utaona kwamba kwa upande wa Ziwa Victoria mwaka huu usawa wa maji umeongezeka sana kwa kiwango ambacho kimeongezeka, imevunja rekodi ya karibu miaka 55. Mara ya mwisho tulipata maji mengi tarehe 12 Mei mwaka 1965 ambapo vipimo vilionyesha kwamba usawa wa maji katika Ziwa Victoria ilikuwa mita 1,138.27, lakini vipimo ambavyo vimechukua tarehe 15 Mei juzi tu hapa vimeonyesha kwamba usawa wa maji katika Ziwa Victoria ni 1,134.81 mita. Kwa hivyo maji ya Ziwa Victoria maanake yameongezeka sana, na ishangazi kwamba tumeshuhudia maji haya yakijaa na hata kusababisha athari katika baadhi ya maeneo kama ambavyo nimeyaeleza. Hali hii pia ipo katika mto Kagera, ipo katika Ziwa Tanganyika na maeneo mbalimbali yameathirika, kwa mfano Musoma, Geita, Bunda na hata kule kwenye baadhi ya mabwawa kama bwawa letu la Nyumba ya Mungu. Sasa katika kudhibiti mafuriko, sisi katika Wizara ya Maji kwa kushirikiana na wizara zingine ikiwemo Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia Ofisi ya Makamu wa Rais ambayo inashughulikia swala la mazingira, tuna jukumu la kutoa ushauri namna ya kudhibiti mafuriko. Na kwa leo tutoe tu wito wa aina mbili tatu. Moja ni kuwaomba sana wenzetu halmashauri na mamlaka ya serikali za mitaa kwa ujumla, zile idara zetu za mipango miji, kuhakikisha kwamba wazingatie sana mipaka ya asili ya maji katika mipango yao. Ni muhimu pia kuzingatia historia ya maji haya. Kwa mfano hapa ziwani ni muhimu wapate historia ya ziwa kabla ya kuwagawia wananchi maeneo ya kuishi au kufanyia biashara zao, kwa sababu ofisi zetu za maji za bodi za maji za mabonde zina data hizi za miaka mingi. Kwa wakizungumza nao watawapa takwimu kutoka mwaka mmoja hadi mwingine, na wajue maji kawaida huwa yanaishia wapi.